Leo akubadilishe toka kwenye utumwa wa dhambi. Mpokee Yesu akubadilishe toka kwenye kulala makaburini. Mpokee Yesu akubadilishe toka kwenye kutembea pako kwa sababu ya masharti ya waganga wa kishenzi. Toka huko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umpokee Yesu akubadilishe, umpokee Yesu akubadilishe, umpokee Yesu akuweke huru, umpokee Yesu akufungue, hata kama kuna magonjwa kiasi gani. Lakini neno la Mungu linaniambia yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani lililo juu yake? Ni jambo gani la kumshinda? Hata kama hayo ni magonjwa yaliyoshindikana kwa mikono ya matabibu. Kuna mama mmoja namwelewa sana kwenye Biblia, alikuwa anaitwa mama mwenye kutokwa damu. Jina lake lilikuwa sio hilo, lakini kwa sababu ya tatizo lake jina lake likabadilika, akaitwa mama mwenye kutoka damu, kwa sababu alikuwa anatokwa damu miaka 12, miaka 12. Wa mama mnanielewa, unapokuwa kwenye siku zako, namna ambavyo unajisikia. Sasa yule mama alikuwa anatoka maporomoko ya damu akiwa ni miaka 12, akiwa ameguswa kwa mikono mingi ya matabibu. Neno la Mungu wangu linaniambia naye yule mama aliteswa kwa mikono mingi ya matabibu, lakini hakupata uzima, lakini hakupata uzima. Hata kama ni tatizo ambalo madaktari wamekwambia hapa haiwezekani, nenda kasubiri kufa tu. Yeye ninalo jina jina, ninalo jina jina, ninalo jina juu ya vyote, ninalo jina juu ya ukimwi, ninalo jina juu ya kansa, majina ambayo madaktari hawawezi kukusaidia, majina ya magonjwa ambayo madaktari hawawezi kukusaidia. Watakwambia nimesomea miaka 5, lakini sikusoma kuponya ukimwi, lakini sikusoma kuponya kansa. Ninalo jina la Yesu ambalo yeye kwa kupigwa kwake yote yalikwisha msalabani, na kwa kupigwa kwake huo ugonjwa wako unaondoka. Ni wewe tu kupiga hatua, kuamua kumwamini Yesu afanyike Bwana, afanyike Mwokozi wa maisha yako, maana yeye ndiye ana uzima, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima, na mtu hawezi kuingia mbinguni pasipo kumwamini Yesu, na mtu hawezi kuingia ufalme wa mbingu pasipo kumwamini Yesu. Ninasikia raha sana ninapozisema habari za Yesu, kwa sababu nina uhakika naye, kwa sababu sina mashaka na kazi zake. Yule mama mwenye kutokwa damu miaka 12, maandiko yananiambia aliguswa kwa mikono mingi ya matabibu, lakini hawakuweza kumsaidia, lakini hawakuweza kumsaidia. Lakini alipokutana na Yesu, alipogusa pindo la Yesu, ile koshi yake ilikoma na jina lake likabadilika mara hiyo. Hakuitwa tena mwenye kutokwa damu, waliendelea kumuita kwa jina lake lile ambalo mama yake alimpa wakati alipomzaa. Yeye inajua mama, tunavyoandaa majina wakati tukiwa wajawazito tu, unaanza kutengeneza jina zuri ili ukimzaa mtoto wako umpe hilo jina zuri. Lakini shetani anabadilisha majina ya watu, anawapachika shida ili majina yao yabadilike. Ndio maana yule mama aliitwa mwenye kutokwa damu, sio kwa sababu ile ilikuwa ni jina lake, ni kwa sababu ya jina la tatizo lake. Lakini alipokutana na Yesu, ile shida yake ilikoma mara moja, ile shida yake ilikoma mara moja, ile shida yake ilikoma mara moja. Mpokee Yesu jioni ya leo, abadilishe maisha yako. Mpokee Yesu jioni ya leo, abadilishe historia yako. Mpokee Yesu jioni ya leo, Mama Kaliwa, na wewe unayenisikia sauti hii, kokote uliko, mahali popote ulipo, uwe ni safarini, uwe ni kwenye gari, uwe mahali popote ulipo, mpokee Yesu jioni ya leo, afanyike Bwana, afanyike Mwokozi wa maisha yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana mtu hawezi kuingia ufalme wa mbinguni pasipo kumwamini Yesu, pasipo kumwamini Yesu. Uzima wa milele unapatikana kwa Yesu. Uzima wa milele haupatikani kwenye kupigwa malumbalumba, haupatikani kwenye kuchapwa na malumbalumba na maji ya moto. Nakwambia mpokee Yesu, ndiye uzima wako. Oh, unataka biashara yako iende sawa sawa, mpokee Yesu, wala hata mchawi hataweza kuisogelea, wala mchawi hataweza kuisogelea, maana hata mchawi anaelewa kiboko yake ni nani, hata mchawi anajua kiboko yake ni nani. Ni Yesu Kristo peke yake. Mpokee Yesu.
Jioni ya leo, mpokee Yesu jioni ya leo. Oh, hata kama mume wako haeleweki, hata kama mume wako ana wanawake wengine, usiwe na shaka, tumelileta jina la Yesu linaloweza kumtengeneza mume wako. Wala dawa za kienyeji haziwezi kutengeneza ufahamu wa mtu, haziwezi kutengeneza akili ya mtu, lakini kuna jina la Yesu linaloweza kumseti mtu, linaloweza kumshapu mtu, linaloweza kumtoa mtu katika vifungo. Ndilo jina la Yesu tumekuletea.